Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bwana kumshusha kichambo mrembo all the way from Wasafi, hapa tunamzungumzia bidada Zuchu bana. Hii ni baada ya siku ya jana bwana Zuchu kumtakia siku njema ya kuzaliwa mtoto wake na Hamisa Mobetto, hapa anamzungumzia Dylan. Hii ni baada ya Diamond bana kuondoka hapa nchini Tanzania kwenda South Africa kuungana na baby girl wake wa zamani, hapa anamzungumzia bidada Zari the Boss Lady, wakifurahia pia happy birthday ya mtoto wao Tiffah. Kwa hiyo siku ya jana bwana kulikuwa kuna happy birthday mbili kwenye familia ya Wasafi, kwa maana kwamba mtoto wa Diamond ambaye alizaa na Hamisa Mobetto, hapa anamzungumzia Dylan, naye pia alikuwa na happy birthday siku ya jana. Lakini pia mtoto wa Diamond huko South Africa ambaye amezaa na bidada Zari the Boss Lady, hapa anamzungumzia Tiffah, naye pia alikuwa na happy birthday. Kwa hiyo Diamond bwana aliamua kuondoka Tanzania kwenda South Africa kusherehekea happy birthday na mke wake wa zamani, hapa anamzungumzia bidada Zari the Boss Lady, wakimsherehekea mtoto wao Tiffah. Sasa kitendo cha Diamond bwana kuondoka hapa nchini Tanzania kwenda South Africa kilizua maneno mengi sana, na wengi kusema kwamba Diamond anashindwa kumsupport mtoto wa Hamisa Mobetto, ambapo imeonekana kwamba ni muda mrefu sana amemfungia vioo mpaka kufikia hatua kuzungumza mengi mtoto jamii kuonekana kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan sio wa Diamond, na ndio maana Diamond ameona ni bora aende South Africa kwenye mtoto wake wa halali, hapa anamzungumzia Tiffah, kuliko kumsupport na kumuishi mtoto wake kwa Hamisa Mobetto anayejulikana kwa jina la Dylan. Kwa hiyo Diamond ameshindwa hata kumpost, basi ameshindwa kwenda kwa Dylan, basi angeweza hata kumposti tu kama alivyofanya bidada Zuchu. Ni kitendo ambacho kiukweli watu wengi wamezungumza mengi juu hiki na kusema kwamba Diamond bwana ilibidi aangalie kwa jicho la tatu huyu mtoto wake Dylan, anaweza kaja kuwa na mafanikio makubwa hapo baadaye Diamond akiwa amezeeka, huyu mtoto akashindwa kumsaidia kwa sababu Diamond anayoyafanya kweli ni kwamba mtoto huyu ameshakuwa mkubwa na anaona. Kwa hiyo kitendo ambacho Diamond anakifanya kwa mtoto kama vile sio kitendo kizuri, na ilibidi Diamond bwana ashtakiwe, ni kama vile anafanya masuala ya unyanyasaji. Ni heri basi angeenda hata nyumbani tu kwa Hamisa Mobetto amuishi tu mtoto wake kama alivyofanya kwa Tiffah, wamecheza wote kwa Masavaa na nini, ili inakuwa kama faraja hivi kwa mtoto. Lakini Diamond ameona ni bora aachane na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto aende kwa mtoto wake huko South Africa ambaye anajulikana kwa jina la Tiffah ambaye alizaa na bidada Zari the Boss Lady, ambapo Diamond aliweka wazi hao ndio watoto wake halali, kwa maana kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto sio mtoto wake, ambapo kufikia hatua Hamisa Mobetto kipindi fulani hivi aliamua kubadilisha ubini wa Diamond kumuita Dylan ubini kwa mama yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama nilivyokusogezea hapo mwanzo kwamba sababu kubwa ambayo nimekusogezea hii update hii ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bwana kumrushia maneno bidada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bwana kuamua kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, upande wa Insta story, kumuishi siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile unafiki hivi ambao Zuchu ameuonesha, kwa sababu Zuchu na Hamisa Mobetto bwana hawa ni chui na paka. Kipindi fulani hivi walikuwa wakirushana sana maneno kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Zuchu akihisi kwamba Hamisa Mobetto anamtaka Diamond ili aweze kurudiana naye, huku Hamisa Mobetto akizungumza kusema kwamba yeye hawezi kurudiana na Diamond kwa sababu yeye huwa arudi matapishi kutokana na Diamond bwana ni miongoni mwa wanaume ambao wana udhalilishaji, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao ukiishi nao unatakiwa wewe ndio utoe pesa kumsaidia Diamond, wala sio yeye kutoa pesa zake. Yeye Hamisa hawezi kuishi na wanaume namna hiyo. Yeye wanaume zake Hamisa ni kwamba wanaume wanampa pesa Hamisa, yeye Hamisa anawapa penzi. Kitu ambacho alishazungumza Hamisa Mobetto kumtahadharisha Zuchu kwamba yeye hawezi kurudiana na mwanadada hapa na amini mzee mzima Diamond ambaye alishawahi kuwa naye kipindi hicho cha nyuma, ambako kufikia hatua kuzaa huyu mtoto ambaye Diamond hivi sasa amekuwa akimkataa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kitendo cha Zuchu bana kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto imeonekana kwamba kama vile kutaka kumkomoa hivi mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba Diamond imeonekana kwamba yupo huko South Africa na mwanadada Zari the Boss Lady. Ule ukaribu wa Diamond na Zari the Boss Lady huenda umemuumiza mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua Zuchu kumposti mtoto wa Hamisa ambaye imeripotiwa kueleza kwamba Diamond kama vile hamtaki, kwa hiyo yeye kama nani aweze kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto, na ndio maana Hamisa ameamua kumind mpaka kumzungumzia kusema kwamba amkome mtoto wake, kwa maana kwamba hamuhusu. Kwa hiyo wamekuwa wakimfuatafuata tu mtoto wake, na yeye Hamisa ameshachagua kuishi na mtoto wake, amechagua kuishi maisha Ya mtoto wake bila baba, kwa maana kwamba mtoto wa Hamisa hana baba kutokana na Diamond kumkataa huyo mtoto. Sasa kwa nini yeye Zuchu amposti mtoto wake? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na ikumbuke kwamba hivi sasa bwana mwanadada Zuchu yupo Comoros, amekwenda kufanya show huko, na haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii Zuchu anayaona kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ndio maana aliamua kufanya hayo ya kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto ili kumuumiza mzee mzima Diamond, ambaye Diamond imeonekana kwamba kama vile akimuumiza mwanadada Zuchu akiwa huko South Africa na baby girl wake wa zamani. Hapa namzungumzia mwanadada Zari the Boss. Na wengi wamezungumza kusema kwamba Zari the Boss na Diamond bwana, hata kama wameachana, lakini kwa ukaribu ambao watu wanauona huenda wanaweza karudiana wawili, kwa sababu wamekuwa wakiwa karibu kama vile wanatengeneza mazingira ya kukumbushia zile enzi zao zamani, mara wanakumbatiana, mara wanapigana mabusu. Ni kitu ambacho hakuna mwanamke ambaye anaweza akakubali kumuona mume wake anakumbatiana na ex wake wa zamani alafu yeye akafurahia. Kwa hiyo ni kitendo ambacho huenda kikawa kimemuumiza mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua kuanza kutengeneza mazingira ya kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Kumbe kitendo cha yeye kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan kimemfanya yeye aingie kwenye kichambo kikubwa sana kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kumwambia kwamba amkome mtoto wake asije karudia tena hicho kitendo na atamshtaki, kwa maana kwamba wao kama wameamua kumtupa jongoo na mti wake, basi wangemwacha tu mtoto wake, na yeye Hamisa alishaamua kwamba atamlea mtoto wake kwa maadili yeye anayofahamu, kwa maana kwamba atamlea bila baba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya Diamond hiki ambacho anakifanya, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa Diamond bado yupo huko South Africa akiendelea kula bata na mtoto wake Tiffah, lakini pia akiendelea kula bata na mtoto wake Nillan, lakini pia akiendelea kula bata na baby girl wake wa zamani, hapa namzungumzia bidada Zari the Boss Lady, akimwacha mtoto wa Hamisa Mobetto anajulikana kwa jina la Dylan, ambapo Hamisa Mobetto ameamua kuweka wazi kusema kwamba huyu mtoto atamlea maadili ambayo anajua yeye mwenyewe, atamlea maadili ambayo hayana baba. Na wengi baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia maisha ya Diamond kuzungumza kusema kwamba Diamond kuna siku atakuja kujutia juu hiki ambacho anakifanya, kwa maana kwamba Dylan bwana anaweza akaja kuwa maarufu, akaja kuwa na jina kubwa sana, alafu akampotezea Diamond. Diamond hao watoto ambao anahisi kwamba atamsaidia huenda kwa labda wasiwe na maisha kama atakayokuwa nao Dylan. Kwa hiyo ilibidi aelewe hicho kitu kama yaliyomtokea baba yake na Diamond, mzee Abduli, kwa yeye na Diamond kuto kumjali baba yake. Kwa hiyo naye pia angeweza kufanya huo mfano, kwa maana kwamba yeye baba yake akumjali, yeye amjali baba yake mpaka hivi sasa, na yeye pia amjali mtoto wake Dylan, naye pia Dylan hatakuja kumjali kama yeye Diamond anafanya kwa baba yake. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea, lakini Diamond mpaka hivi sasa bado ameendelea kuwa kimya na kuonekana kwamba kama vile haonyeshi support wala ushirikiano wowote kwa mtoto huyo wa Hamisa Mobetto mpaka hivi sasa. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa Media kwamba bidada Hamisa Mobetto bana ameamua kumshushia kichambo mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto kumuishi happy birthday yake. Hii ni baada ya Diamond kuondoka Tanzania kwenda South Africa kuungana na baby girl wake wa zamani, hapa namzungumzia bidada The Boss Lady, wakisherehekea pamoja na mtoto wao Tiffah, naye pia alikuwa na happy birthday. Kwa kitendo hiki bana huenda ikawa kimemuumiza mwanadada Zuchu, ndio maana aliamua kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Kumbe amejipalia makaa na kuanza kupokea kichambo kutoka mwanadada huyo, kuambiwa kwamba amkome huyo mtoto kwa maana kwamba hamuhusu. Ni kitu ambacho kikweli kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu ya haya? Unasema kwamba kitendo cha Zuchu kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto ni kitu kizuri kweli au kutengeneza mazingira kutafuta trending tujue hiki ambacho Diamond amekifanya? Hem, drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond hiki anachokifanya ni kitu kizuri, kumjali mtoto wa kuwajali wale watoto kutoka kwa The Boss Lady, kumwacha mtoto wa Hamisa Mobetto. Drop your comment hapo chini, tutakutana video. I hope umeenjoy watufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.